Yake.
Niambie shemu lake.
Mambo.
Poa, karibu.
Mula nimemkuta.
Mura saizi. Ah, bado sana. Jana alikesha na hajarudi mpaka sasa hivi.
Ah, niko na shida naye.
Ah, ungempigia simu.
Simu yake bwana yule. Si nitampata yule.
Unaweza ukampata, mpigie. Labda ya nyumbani bado hajarudi.
Ah, nitajaribu kumpigia huko.
Haya bwana.
Haya bwana. Shemeji, mashallah.
Shaanza.
Mungu amekujalia.
Hebu nenda.
Mungu ana uwezo. Haya bwana, poa sasa.
Hivi we Ruby, muda wote unahangaika na moto na uji na moto na uji eh? Vyombo vyenyewe havijaoshwa mpaka saizi. Angalia mtoto analala. Kanyonya madole mpaka kachoka saizi.
Naosha jamani, unaona hapa nipo nafanya nini? Nipo naosha. Uji uko pale uko unaiva.
Naomba uoshe uishi. Osha umalize. Mwanangu ana njaa hapa.
Habari zenu? Ah, fresh. Huyo naye kwa kulala huyo.
Alia sana mwanangu.
Natakiwa anapumzika.
Mama yake mdogo ndo anamzingua. Uji mpaka saizi.
Ah. Sister.
Oh.
Ah, baadaye unajua jana nimekesha.
Au sio?
Nina usingizi kinoma.
Haina noma ndugu yangu.
Ah. Aha. Kuda bekeni wewe bonge, mimi nikitoka kumbe wewe uko nyuma unakula mke wangu, si ndio? Ai. Hebu. Kuja kwenda pumbavu. Kwa nguo mbwa wewe. Leo nitawaonesha leo. Wewe Salome. Salome.
Mume wangu,
Salome, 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 usitafute ubaya Salome. Utulie hivyo hivyo.
nifungulie mlango.
Eh, mama. Halo. Ah, yani hivi ndio mfunza mtoto wako, si ndio? Yaani mtoto wako ananifanyia malaya ndani ya nyumba yangu.
Shoga yangu. We, hem nimpe umbea kwanza shoga yangu. Imekuwaje humu ndani?
Njoo uone. Unakaa hapo. Njoo uone.
Nakwambia hivi, hivi ndio mfundisha mtoto wako.
Lakini haya yote umesababisha wewe.
Hata mtoto wako nimemfumania, uje uchukue maiti kwa uje mchukue mzigo wako.
Shoga yangu. Wapi mama, uko wapi wewe nakupita dunia? Mimi niko huku nyumbani shoga, fumanizi, fumanizi. Hayo yao yamekuwa sasa.
We. Haya shoga yangu fumanizi wote saa 7 hii mbuzi wanakula majani mchana kweupe vipi?
Ndo kanitonya mdogo wangu ndikuwa nje hapo.
Shoga yangu kauingia mkolo wa manyani ataucheza bila kibwebwe. Habari ndio hiyo. Sisi tuko tunamwambia siku zote.
Njoo babu, njoo haraka.
Sasa dakika sifuri nyingi. Nishakulipa? Shoga yangu nimevurugu hatari. Nakwambia mchana kweupe mtu anafumaniwa. Shika hii shoga yangu. Na ile deni letu lile. Si unalikumbuka?
Eh.
Haya tena.
Na bado.
Uelewi nini sasa hapo? Uelewi nini? Sasa nakwambia hivi, mtoto wako nimemfumania leo, yuko na mwanaume mwingine. Ndio uchukue mzigo wako, la sivyo nitamuua. Mbwa huyu.
Wewe nisamehe tu.
Mtulie hivyo hivyo.
Yaani shoga yangu nataka nitoe hela, nimetuma vijihela hapa nataka nivitoe.
Wewe shoga yangu wewe toa, watoto usiwe na wasiwasi. Hapa ndo kisima cha pesa.
Unaye? Hem, subiri kwanza. Halo kaka.
Oya dada.
Kaka yake?
Uko wapi?
Nipo kwa wakala natoa pesa.
Oya sikia sasa, njoo maskani mara moja hapa. Wifi yako kazingua kinoma yani, nimemfumania na mtu mwingine chapu wasichana wenzio.
Unasemaje? Fumanizi? Nakuja sasa hivi. Kama we mwanamke ni jini mkatakamba, mimi ndiye mtoa shombo. Nakuja sasa hivi kakaangu, sijali. Hawezi kufanya mambo ya kijinga namna hii. Nakuja.
Changamka bwana, njoo chapu.
Nakuja sasa hivi. Shoga yangu twende. Kuna fumanizi huko.
Kuna nini tena shoga yangu?
Mimi sielewi, nimepigiwa simu na kakaangu kuna fumanizi, funga twende kama inawezekana. Mimi nachelewa, fanya haraka.
Ehe, makubwa. Basi nisubiri shoga yangu twende, basi usiniache na wewe mwenzangu.
Ufanya haraka.
Shoga yangu nisubiri basi.
Wewe mwanangu Boika. Wapi hiyo? Sasa sikia mwanangu, mshtue tuntufye na John hapa mwanangu. Njoo maskani one time hapa. Njoo maskani hapa sema hiyo ni karibu mwanangu, semaji karibu. Eh? Unasikia? Kuna boya moja hivi mwanangu kazingua mwanangu. Anasubia sisi tunakesha nje afu mwisho wa siku yeye anakesha na wake zetu. Chapu mwanangu, chapu tumuoneshe kama sisi tunaweza. Haina noma, nimekupata.
Halo. Naongea na mjumbe. Hapa kwa Mzee Ngagoya kuna tukio limetokea hatari. Baba fumanizi mchana kweupe mbuzi wanakula majani. Hata tunaelewa maana hapa imekuwa kama uwanja wa vita. Nakwambia mabodaboda wamejaa mama, wana mapanga yani kama yote. Yaani ukichelewa kafa mtu. Sasa kabla hujaingia msikitini baba, kwanza njoo usuluhishe hili jambo, tutakufa wenzio. Haya sasa hivi. Haya sawa. Jamani, si tutauana leo hapa. Nitafute nani?
Baba, mimi na matatizo. Unaenda kutokomeza silo? Baba njoo kwanza bana, mimi na matatizo baba, mimi nimefumaniwa baba, mimi nimefungiwa ndani uko unataka kuniua. Baba sasa Kisarawe si hapo karibu tu baba, njoo. Njoo mzee wangu nakuomba tafadhali njoo, wataniua. Haya. Nini?
Nipe nimpigie mama. Halo. Mama, shikamoo. Sasa mama, maneno yote yanatoka wapi hata hujanisikiliza bado? Sawa, we njoo. Njoo tu mama. Sijui kwa kweli, sijui. Sijui kwa kweli, mimi sijui hata nifanyaje. Ndio ametufungia humu ndani. Ah.
Habari zenu jamani.
Salama mjumbe, karibu sana.
Asante. Haya, nimepigiwa simu, nilikuwa msikitini, nasikia kuna tukio limetokea hapa, kuna fumanizi. Haya, chumba gani hapa ambayo inatokea fumanizi hapa?
Kiukweli mjumbe, mimi sikuwepo, nilienda kukoboa mahindi, ila nasikia chumba cha huyo hapo mkaka.
Chumba cha huyu kijana.
Mimi nimeshuhudia fumanizi.
Wewe sura yako mbona kama ngeni, sikufahamu hapa. Eh?
Ni kweli mjumbe, sina muda mrefu na kama wiki mbili.
Jitahidi uje ofisini kwangu uletee kopi ya kitambulisho cha taifa, uniletee na passport size 3 ili nikuweke katika jalada la watu ambao nawafahamu katika himaya yangu. Tumeelewana kijana? Haya, hebu nielezee imetokea nini hapa?
Mjumbe, mimi nafanya kazi za bodaboda na kazi zangu mara nyingi wanakesha sana. Na leo nimerudi kazini na narudi nyumbani, hatimaye nakuja kumkuta mke wangu na mpangaji mwenzangu wanapeana nguo ya ndani. Unaona, yani kwamba nimefumania kutoka kufanya nini? Kufanya mapenzi.
Wanapeana nguo za ndani. Sio kwamba umewakuta chumbani.
Nimeshuhudia kwa macho yangu mimi hapo kwenye tukio.
Umewaona kabisa hivi au ni kwa wanapeana nguo?
Mjumbe, kwa macho yangu nimeona kwa macho yangu. Mimi sio mpumbavu.
Mjumbe ya saizi.
Salama, habari yako? Upo na wewe hapa? Huonekani siku hizi.
Kawaida tunaelewa.
Haya, niambie na wewe ulikuwa kwenye tukio hapa. Ili limetokea nini hapa?
Mjumbe huyo hakuwepo.
Mjumbe sikuwepo, mimi nilitoka naenda dukani.
Wewe haukuwepo. Sawa, haya tuendelee.
Kama nilivyokuambia, nimeshuhudia kwa macho yangu wakiwa kutoka kufanya tukio.
Umewashuhudia? Marahaba mzima. Hali yako? Ehe, na wewe tuambie. Ulikuwepo kwenye tukio?
Hivi uelewi kipi? Nimekwambia wote hawa kwenye tukio hawakuwepo. Mimi ndio najua hilo tukio. Kwa hiyo niulize mimi, mimi ndio nakuuliza maswali yote yaliyotokea huku ndani. Unaelewa? Aliyefumania mimi ndio mke wangu na nimemuoa kwa ndoa. Nimetoa mali milioni 1 na bodaboda mbili.
Jumbe, ni kweli mimi sikuwepo, nilikuwa zangu nimetoka nimeenda sokoni.
Kwa hiyo maana yake hawa wanasubiria watu wote waondoke ndio wafanye mambo yao, si ndio?
Aswa. Shanielewa. Mimi hapa sasa tena nakuuliza, mimi naelewa kitu kinaendelea, sijajua mtu kufanya nini wala nini. Itabidi nimchukue mshikaji pamoja na mke wangu niwaweke ndani, mimi nimewafungia.
Kwa hiyo wako humu.
Wako ndani nimewafungia. Na leo naenda kuua mtu. Na wewe utakuwa shahidi. Wewe utakuwa shahidi mimi nakwambia, wewe utakuwa shahidi.
Hebu subiri basi kwanza. Mimi si mjumbe nimeshakuja. Serikali simefika. Swala ya kuua ni unajichukulia sheria mkononi ya nini?
Mjumbe, mke anauma.
Najua nauma, najua nauma, mke anaweza kubadilishika, lakini haya uhai wa mtu unaweza kuuleta tena.
Natafuta hela kwa shida mjumbe.
Tuliza jazba kijana.
Tena bora umefika mjumbe. Bora umefika kwa sababu ningefanya mambo bila ushahidi wowote.
Kwanza alionipigia simu hapa nani?
Ningeonekana.
Hapa Darashi.
Ya Rashmi yuko wapi?
Ametoka ameenda dukani kununua.
Tena mtulie huku ndani. Umeona mwenzao alivyotulia huku ndani?
Wewe kijana, hem njoo kwanza. Hem njoo kwanza tuzungumze.
Mjumbe, mimi
Subiri kwanza, hem tutumie busara. Mjumbe si nimeshafika? Eh? Mimi ndo namiliki huu mtaa, si ndio? Kwa hiyo nyinyi wote ni wananchi wangu, mko chini ya himaya yangu. Na tupo kwa ajili ya kutekeleza yote ambayo yanatokea kwa wananchi wetu. Haya, nataka kukusikiliza wewe kijana.
nishakwambia mjumbe. Nafanya kazi katika mazingira magumu sana. Tena namna kwa nilichomfanyia, yani labda nilikuwa nimemfanyia kibaya, nimesema labda analipiza. Na wala mimi sio mwenyeji katika mtaa mjumbe, ni mgeni. Sasa kwa hiyo kote huko hajaona wanawake, anaamua kumuona mke wangu. Tena mbaya zaidi kwenye nyumba, yani nyumba nayoishi mimi. Kweli mjumbe, wewe inakuingia akilini?
Kwa hiyo sasa hebu msubiri bwana. Wewe umeona wanapeana nguo za ndani, ila hauna uhakika kwamba wanafanya hayo mambo.
Mjumbe, haijalishi. Hivi mjumbe unajisikia unakuta sasa mjumbe unataka kumtetea, si ndio?
Sio haijalishi.
Unataka kumtetea.
Si kwani mimi nimekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kusuluhisha. Tulia kijana, umesikia? Acha jazba. Umeelewa? Nimeshakuja mjumbe hapa, nitawaita ujumbe wenzangu, jambo litaisha, tutajua kila kitu kimetokeaje, kimeishia wapi. Subiri. Hello. Sengoto, unaona sasa mambo yako mchana tayari kweupe unalewa. Haya, utafanya majukumu gani ya kiserikali na wewe? Saa 7 hii unalewa saa 7. Na nani mwenye unaona baba mwenye nyumba?
Ah, sina.
Si unakosaje namba babako mwenye nyumba?